Wito umetolewa kwa wafanyabiashara na wakazi gatuzi la Isiolo kuzidi kutoa kodi, yani cess, kwa njia inayofaa ili kuchangia katika ukuaji wa kaunti hii. Ni wito ambao ameutoa Luqman Ahmed Bae na waziri wa fedha jimboni, huku pia akitoa onyo kali kwa maafisa wanaokusanya kodi hiyo dhidi ya kuhangaisha wafanyabiashara, akisema serikali yake Gavana Abdi Guyo haitakubalisha mtindo huo kuendelea.
Onyo kubwa sana kwao kwa sababu ile commitment ambayo tulichukua, His Excellency the Governor alichukua kwa wana Isiolo ni kuhakikishia kwamba tumeleta services to the people na tumeprovide a conducive environment, wananchi na wafanya biashara waweze kufanya biashara yao. So hatuwezi kubali mtu yoyote aweze kuharibu image ya kaunti yetu kwa kuextort ama kusumbua watu wetu wakati wanachukua hizi fees. Na iko mipangilio ambayo tunaweka, very soon we will be communicating to the public ni njia gani wanafaa kulipa pesa yao, kama ni parking, kama ni hizi business permits, ni njia gani ambayo mnafaa kutumia kulipa ili pesa iweze kuingia kwa county na iweze kufanya kazi kuhudumia wananchi. Na ninarudia hii ilani, wale ambao wanasumbua na wana extort from the public, those revenue officers, habari hii tumeshapata na tutazidi kufuatilia na hatutakubali muweze kusumbua wananchi wetu wa Isiolo kwa sababu inaleta picha mbaya sana kwa serikali yetu. Na hii maneno tutachukulia kwa uzito ambayo inafaa kuchukuliwa nayo. So nawahakikishia kwamba hakuna mtu atawasumbua, muendelee kufanya kazi zenu na muendelee kulipa hizo fees ambazo zinatakana kutoka kwenu kwa njia ambayo imewekwa kisheria.
Huku wakitoa hakikisho hili kwa wafanyikazi wote wa kaunti.
Staff ambao wanatufanyia kazi katika hii county, na hawa staff very competent, very committed kwa ile kazi ambayo wanafanya, na welfare yao ni muhimu sana kwetu. Na gavana wetu His Excellency Abdi Ibrahim anaelewa ya kwamba hawa staff yetu ile kazi ambayo wanafanya ni kazi ambayo inasaidia jamii na inasaidia katika kuendeleza manifesto yake na ile ahadi ambayo alichukulia watu wetu wa Isiolo. I want to make this commitment to our staff ya kwamba going forward this coming year we are going to look into your welfare issues, na hii ni amri ambayo tumepatiwa, na kwa muda ya miezi ambazo zinakuja tutaweza kuhakikisha ya kwamba tumeweza kustreamline zile challenges ambazo ziko. Lazima tukuje na innovative ways ya kucushion our staff ili waweze kuwa na better welfare na waweze kuhudumia wananchi wetu wa Isiolo kwa njia nzuri.
Aidha, waziri huyo amesema bajeti ya mwaka huu ina shilingi milioni 40 za kuimarisha elimu ya chekechea.
Yetu pia tumeweza kuangazia inaitwa investments in ECDE, Early Childhood Development and Education. Sisi kama county katika budget ya hii mwaka tumetenga 40 million Kenya shillings for development of ECDE. Na tunatarajia inshallah by the end of the financial year tutakuwa na 16 new extra classrooms ya ECD across the country, across the county. Ya pili, the governor, His Excellency Abdi Ibrahim amesisitiza sana ya kwamba we need to invest in our young people. Saa hii tuko na program katika ECDE zote ambapo watoto wanapatiwa nutritional packages, yani wanapatiwa nutritional porridges ambayo inawasaidia wakati wanasoma, pia wanapata ile nutrition ambayo itawasaidia katika kukua kwao, na wanapatiwa hiyo katika all ECDE centers, na hiyo itaendelea pia kwa hii mwaka ambazo zinakuja. Ya tatu, tangu His Excellency aingie kwa ofisi tumetengeneza 20% extra ECDE classrooms across the county. Ile investment ambayo imewekwa kwa hizi ECDE kwa mara moja katika muda ya hii miaka 3 haijawahi wekwa katika administration ile ya kwanza Na administration hii ya pili.
Pia akifichua kuzinduliwa kwa hazina mpya ya kushughulikia elimu hiyo.
Juzi wakati tulikuwa tunatengeneza budget, tumetengeneza kitu inaitwa ECDE Fund. ECDE Fund tunataka kuring fence pesa ambayo itatumika peke yake katika kuendeleza Early Childhood Development and Education Centers zetu katika hii kaunti yetu ya Isiolo. Na hiyo fund county itaweka pesa and wale ambao wako kwa hiyo department na kaunti yetu pia tutatafuta other donors kuhakikisha kwamba pia wamechangia ndani ya hiyo fund. Na hiyo fund haitafanya kazi ingine, itakuwa tu inasaidia katika development of early childhood development and education centers katika hii kaunti yetu ya Isiolo. Pia tunaongeza the number of ECDE teachers ambao tuko nao. Si muliona zile advertisements zilifanyika? So walimu tutakuwa nao zaidi ili kuweza kuhakikisha ya kwamba watoto wetu katika hii kaunti yetu ya Isiolo wanapata masomo bora. Na inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kufanya hizi investments ambao tunafanya iweze kuwa na fruits. Na hii fruits itaweza kuonekana kwa ile bidii sisi sote kama jamii tutaweza kuweka ndani yake. Sisi kama serikali tunaamini ya kwamba when we invest at this age kwa hawa watoto iko na more benefit, eh?
Alisema haya alipokuwa mgeni wa heshima katika hafla ya kufunguliwa rasmi kwa shule ya Taqwa Tahfidh Qur'an and Integrated School, na alipopongeza usimamizi wa shule hiyo na kusisitiza umuhimu wa elimu.
Sababu tumekuwa na changamoto kubwa sana. Leo tunalelea watoto, tunawapeleka shule peke yake, tunasahau kuwapatia malezi ya kidini. Baadaye hawa watoto wakikuwa wakubwa wanasahau ya kwamba kabla ya kuwa professional, yeye kwanza ni Muislamu, na yeye kwanza anafaa kufuatilia na kuangalia principles ya dini ambayo itamfanya akuwe a better person kwake, kwa nyumbani, kwa jamii na kwa nchi yake. So hii ni kongole kubwa sana, na sisi kama wazazi, hasa wamama, because ningependa sana kuwashukuru wamama wetu katika hii mji wetu wa Isiolo, wale watu ambao wameshikilia watoto na wametia bidii sana kuhakikisha kwamba watoto wanapata malezi ambayo ni bora ni wamama. Si kila asubuhi tukiona watoto wakuwa wanapelekwa shule, ni nani anasimama na wao? Wamama, si ndio? Watoto wakikuja nyumbani, most of the time wazee wako na nani? Wamama. Na hii ni kongole kwenu. Ningependa kuwashukuru sana kwa ile bidii ambayo mnaweka katika malezi ya watoto wetu. Na ningependa kuwahimiza, usiwahi ona kama mzazi wakati una invest kwa mtoto yako both secular na religious knowledge ya kwamba umepoteza chochote. Hapana, haujapoteza chochote. Hasa dini kwa watoto, malezi mema kwa watoto, kwa sababu tunataka watoto ambao wanasema ukweli, sio? Tunataka watoto ambao wakikuwa wakubwa wataweza kutumikia jamii kwa njia ya adala, kwa njia ya justice, kwa njia ya huruma. Hiyo yote italetwa wakati mtoto atapatiwa malezi ambayo yanazingatia principles ya dini ya Kiislamu. Na lazima tukue very proud ya kwamba hii dini yetu imeweza kutuwekea mikakati ambayo tunaweza kulea watoto kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Na Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba, yeye ndo anajua ile amri ambayo ametupea ya kulea watoto iko na matunda gani katika dunia na katika akhera. So usione uchungu wakati una invest kwa masomo ya mtoto wako, na utie bidii na uweke sacrifices kuhakikisha hawa watoto at this age brain yao vile Mungu ameumba ndio wakati ambayo iko active zaidi. Ile kitu mtoto atapata katika hii age ambaye ako ndani ni kitu ambaye hawezi sahau maisha yake yote. So the administration of the school, mko na jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba Si masomo tu wanapata, lakini wanapata the highest quality education levels because you are investing back into this community. Na inshallah najua wazazi ambao wako hapa wataweza kusupport hii institution. The more it grows, the more itaweza kuendelea na the more tutaweza kuleta watoto wengi ili waweze kupata masomo ya shule na masomo ya dini pamoja. Institution imeletwa hapa alafu tukose kusupport that institution, tutakuwa tumefanya makosa kubwa sana. So nahimiza tulete watoto wetu wasome katika hii institution na tutaweza kuwapatia the necessary support, the administration of the school kuendeleza hii institution iweze kuangalia watoto wetu kwa njia nzuri.
Salat Mohammed ni mkurugenzi wa shule hiyo.
Mumevuka ng'ambo kule kwetu kwa muda mrefu, miaka nyingi, mumeweza kuvuka lami kwenda kutafuta masomo ya shule. Leo tumewaletea shule hapa kwenu nyumbani, hamuhitaji kuvuka lami wala kwenda ng'ambo kutafuta elimu ya shule. Yote mbili mtapata hapa leo. Mama anaamuka saa 10 usiku akiwa bado ako na usingizi, basi inasimama 4:30 hapa, hata kabla muadhini hajaadhini adhana ya kwanza. Mama anasimama naye kwa barabara hapa hivi mbele ya msikiti, anaharakisha mtoto asiache na nini na basi. Akirudi nyumbani, kuna wengine wadogo wadogo anawatayarisha, na hiyo mama anaamuka saa 9 usiku. Na mnajua vizuri sana wamama wakiamuka mara moja wanarudi kulala mpaka saa 5 usiku tena, mpaka ule mtoto wa mwisho kabisa alale, ndio pia anapata nafasi ya kulala, si ndivyo? Sasa tumewafanyia mambo rahisi, hakuna kuteseka. Mtoto wako anachoka, wewe anatoka saa 10 hapa anarudi saa 12 jioni, anachoka mtoto, ako exhausted. Wewe pia umechoka, nyinyi wawili wote mmechanganyikiwa, hakuna mtu anashinda mwingine, kila mtu amechoka. Sasa tumewaletea shule hapa hivi, mtaswali vizuri kwa nyumba yenu, mtalala vizuri kwa nyumba yenu. Saa 12 ikifika, utashika mtoto wako mkono pole pole, bila mbio, utakuja naye mpaka hapa kwa geti, alafu unamwambia enda. Hata wengine wanaweza simama kwa geti, angalia vile anaenda. Mtoto wako atasoma vizuri, hawezi kuchoka, atapata amani, starehe ya kucheza vizuri, tuko nayo uwanja. Elimu yote mbili iko hapa, mambo ya dunia yote iko hapa, mambo ya akhera yote iko hapa. Wewe mzazi utapata amani, utalala usiku vizuri, mchana yako utashinda vizuri, na mtoto wako atapata elimu.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.